Haya basi, aikari ma mwena ũyũ, nĩndamũgeithia na ngeithi cia thayũ. Mũrĩ thayũ? Basi nimeweza kurejea tena kwa hii nafasi kwa wale ambao hawajainiona. Kwanza kabisa, kwa majina naitwa Elijah Kariuki. Mimi ni mhudumu katika kueneza ujumbe ambao ni wa Yeshua, na huyu ambaye anayejulikana kuwa ni Yesu ndiye anayeneza ujumbe wake kama jinsi ambavyo alivyosema, kama jinsi ambavyo alivyofunza, hivyo hivyo tu ndivyo ambavyo hata wakati wa sasa tumekwisha patiwa mamlaka duniani tuweze kuongea ukweli kama jinsi ambavyo ulivyo. Najua ya kwamba kwa yule ambaye hajanizoea nikiongea hivyo, basi kwa wakati ambako hata wakati wa mitume hawakuwa wakitumia mashini, lakini si kumaanisha sina mashini. Wakati mwingine nitakuja nazo ili ujumbe wa kweli ukaweze kujulikana kama jinsi ambavyo ulivyo. Basi wakaaji wa eneo hili, ningependa kuweza kuelewa ya kwamba ni wakati ambapo umefika mamlaka ambayo ni ya kigiza ambayo imekuwa ikizungumza kinyume na jinsi ambavyo Mungu alifunza na pia jinsi ambavyo Yesu alivyoshuhudia, basi ikaweze kunyangiliwa chini na ujumbe wa kweli ukaweza kusimama kama jinsi ambavyo ulivyo. Basi wakaaji wa sehemu hii, na wasihi kwa jina la Mwokozi wetu tukaweze kuimarika katika ukweli ambao kutoka wakati wa kitambo uliweza ukanyangiliwa chini, ukaweza kusemekana uliisha, na ilihali bado iko, na ilihali bado iko. Basi tunayo mamlaka ya kuzungumza jinsi ambavyo Muumba wa mbingu na nchi alivyoongea katika kitabu ambacho ni cha Isaya 58 mstari wake ni wa 3. Isaya 58 mstari wake ni wa 3. Mamlaka ambayo tumeweza kupewa ni haya. Isaya 58 mstari wake, tukaweza kuanza mstari wake wa kwanza. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Basi tumekwisha kupewa mamlaka tukaweze kupiga kelele, na si kelele prrrr, hapana. Si kelele ambayo haina manufaa, hapana. Ni kelele ya kufunza ujumbe ambao ni wa kweli, jinsi ambavyo Mungu aliongea na pia jinsi ambavyo Yesu alishuhudia. Basi kinyume na hayo itakuwa ni uongo kama jinsi ambavyo haujaiona. Haya basi, wakaaji wa eneo hili, wakaaji wa eneo hili, hivyo hivyo tu ndivyo ambavyo Mwokozi aliweza kushuhudia haya maneno ambayo Muumba wa mbingu na nchi amekwisha kuyazungumza.
Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo ni 28, Mathayo ni 28 mstari wake wa 19. Mathayo ni 28 mstari wake ni wa 19. Nasema hivi, Mathayo ni 28 mstari wake ni wa 19. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkibatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Jinsi ambavyo Mungu ambaye ni Baba, ambaye kwa jina lingine la Kiebrania ni Yahweh, alivyosema katika kitabu cha Isaya 58 mstari wake wa kwanza, akapeana uhuru wa kueneza ujumbe kuwa ni kupiga kelele, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Basi hivyo hivyo tu ndivyo ambavyo Muumba wa mbingu na nchi alivyoagiza. Hivyo hivyo tu ndivyo ambavyo Muumba wa mbingu na nchi alivyoagiza. Kwa hivyo dhambi nayo ni uasi wa sheria. Dhambi ni uasi wa sheria. Dhambi ni uasi wa sheria. Katika kitabu ambacho ni cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 3 mstari wake ni wa 4. Nasema hivi, kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa maana dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa maana dhambi ni uasi. Basi kwa sababu ya hiyo jambo, kwa sababu ya hiyo jambo, jinsi ambavyo Mungu aliongea na Yesu akashuhudia, hivyo hivyo tu ndivyo ambavyo nimekuja kuzungumza kama jinsi ambavyo aliongea na jinsi ambavyo Mwokozi aliweza kushuhudia. Kwa hivyo usije ukafikiria kwa jinsi ambavyo unavyoniona nimevalia ukafikiria mimi ni Muislamu. Hapana, mimi si Muislamu. Ukafikiria mimi ni mtu wa kanisa, hiyo futa kabisa. Mimi sina dini yoyote ile hapa ulimwengu. Mimi si wa dini ama dhehebu yoyote ile, kwa sababu huko tunapofikiria, huko ambako tunakofikiria kunayo kweli, haiko huko. Huko ambako tunakofikiria kunayo ukweli, kana kwena ma gutire. Na nitakuonyesha mbona nikasema haya maneno, mbona nikasema haya maneno na haya mambo ama hii ujumbe. Basi ni katika ulimwenguni mote. Ndio maana unayeniona hapa ninaye mwenzangu anaye kamera. Kwa hivyo si jambo ya mzaha ufikirie ati ni comedy, ati ni sarakasi. Utakuwa umekosea kabisa, kwa sababu hii ujumbe bado inaendelea kufikia watu, na nasema ya kwamba bado hii jumbe inaendelea kufikia watu.
Na si eti ni kujifunza, hapana. Kwa hivyo ni wakati ambako umefika ukweli ukaweza kujulikana, na ukweli hauna kanisa lolote, matirĩ na kanitha oro yothe. Koguo ndũgecirie atĩ wathiĩ kanitha-inĩ nĩũgũkora ũkĩario ma, ũgũthiĩ kũu ũhĩngĩke. Kwa sababu ya nini? Kweli ni kusema nini? Kana ma ya Ngai nĩ kuga atĩa andũ aitũ? Na kwa Kikuyu kana kũrĩ Agĩkũyũ, ndũgecirie atĩ ndirĩ Mũithĩramu, ndĩ wa gĩkundi fulani. Nĩma nĩ kũrĩ na ikundi tofauti thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ. Kwĩna kĩa Mũngĩkĩ, kwĩna kĩama kĩama, na ũngĩigua hena kĩama kĩama, menya ona kĩama nĩ kĩrĩ oho. Nĩ kwĩna thanda mbũirũ, ĩyo no mĩhĩrĩga. Koguo ndũgoke wĩcirie na meciria maku atĩ wĩcirie ndoka gũgwĩtĩra ikundi, aca, kana ndoka gũgwĩtĩra kanitha harĩa thiaga, niĩ ndithiaga kanitha. Na nĩngũkwĩra nĩkĩ gĩtũmi kĩa njuge ciugo icio. Basi wakaaji, ni wakati ambako umefika watu wakaweza kujua kweli kama jinsi ambavyo ulivyo, watu wakaweza kufahamu kweli kama jinsi ambavyo ulivyo. Uongo tuweke kando, ukweli simame. Je, ushaijiuliza mbona upite hii kanisa uingie nyingine? Kaĩ ĩrĩa wahĩtũka rĩ, kaĩ thomagwo kĩ? Kaĩ thomagwo ngathĩti? Sasa hiyo ndio jambo ambalo nimekuja katika sehemu hii kuizungumza kama jinsi ambavyo ilivyo na kusuluhisha ukweli na thibitisho kamili. Mbona upatane na mtu wa kanisa fulani umusalimie akwambie iganira, na huku ikiwa kunaye mnada, kungekuwa na mnada ya ng'ombe ni moja, ikiwa ni soko ni moja, lakini ikifikia ni makanisa ni mingi. Na hii kanisa inasemanga hawa wengine wamepotea. Hii kanisa itasema huyu wa kanisa hii amepotea. Kareke ako ni mundu wa SDA, ona mũgathoreki ona orĩte, ako nĩ mũgathoreki ona mũndũ wa SDA orĩte. Ũguo ũguo noguo andũ matariĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte mũgayũkano wa makanitha ma ĩrũgame, na me ĩkũrũgamio na andũ gwathĩkĩra ma ĩyo. Acha kwanza tukaweza kufahamu kweli kusema nini, kana ma nĩ kuga atĩa. Hĩndĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, Ndĩna ma niĩ kanitha ĩrĩa thiaga yaragia ũhoro wa ma. Hĩndĩ ĩyo ũrauga atĩa? Nĩ kuga kanitha ĩrĩa ĩngĩ ũtathiaga yaragia ũhoro wa maheni? Kĩũria nĩ kĩu. Kaĩ kwĩna kanitha ya caitani na ya Ngai? Kaĩ caitani aigire kanitha wake na Ngai akiiga wake? Ma nĩ kuga atĩa? Kitabu ya Zaburi 119 142, 119 142. Na hatukai hapa sana, tweciria tũtũikaga mũno, koguo ithuĩ no kũhĩtũka nĩ tũrĩũka mũthenya ũngĩ twĩna macini, nĩ tũrĩũka mũthenya ũngĩ katika majaliwa, kwa majaliwa ya Muumba wa mbingu na nchi. Koguo kweli ni kusema nini? Kitabu cha Zaburi 119 142 inasema hivi, 119 142. Kweli, haki yako ni haki ya milele na sheria yako ni kweli. Kwa hivyo haki ya Mungu ni haki ya milele na sheria yake ni kweli. Haki ya Mungu ni haki ya milele na sheria yake ni kweli. Kwa hivyo yeyote ambaye, na sheria ni nini kwanza? Sheria ni nini kwanza? Katika kitabu ambacho ni cha Kumbukumbu la Torati ina mstari wake wa 13. Kumbukumbu la Torati ina mstari wake ni wa 13. Inasema hivi, Kumbukumbu la Torati ine mstari wake ni wa 13. Mungu anasema hivi, akahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Akahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Mungu akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki. Kwa hivyo Mungu mwenyewe alizungumzia kuhusu amri 10. Mungu mwenyewe akajihubiria kuhusu ama akahubiri kuhusu amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Alafu akamwagiza mjumbe wake Musa akaweza kufunza maagizo na hukumu. Kumbuka ujumbe wa Musa. Ujumbe wa Musa alikuwa akiongea, Mungu alikuwa akiongea na Musa direct, alikuwa akizungumza na Musa direct. Hii ni kwa yule ambaye anayesema hizo zilikuwa amri za Musa. Amri kwanza, nikaweza kurekebisha. Amri kwanza haikuwa ya Musa. Musa alikuwa mjumbe. Musa alikuwa mjumbe kana are mweseja. Kwa hivyo wakati ambapo unaposema ati sheria ilikuwa ya Musa, basi wakosea, basi wakosea. Na Musa ujumbe wake Alikuwa akiongea na Mungu direct. Katika kitabu cha Hesabu 12, Hesabu 12, ama the book of Numbers chapter 12, mstari wake, acha tukaanze mstari wake wa 3. Inasema hivi: basi huyo mtu alikuwa mpole sana zaidi ya mwanadamu, alikuwa juu ya uso wa nchi. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole. Musa katika uso wa Mungu alipokuwa akimwona alikuwa mpole, arĩ mũhoreri harĩ Ngai, ndarĩ na bagabaga, alikuwa mpole. Acha tusikie habari yake. Mstari wake wa 6 inasema hivi: kisha akamwambia, sikilizeni. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake katika maono. Kwa hivyo katika maono nabii alikuwa akifunuliwa kupitia maono. Nabii yeyote Mungu alikuwa akizungumza naye kupitia maono. Kana mũnabii oro wothe Ngai aragia nake kũhĩtũkĩra cioneki. Ngai aragia nake kũhĩtũkĩra cioneki. Reke tuigue, acha tusikie habari ya Musa. Mungu alikuwa akizungumza naye kwa namna gani? Narudia tena, inasema hivi mstari wake wa 6. Kisha akawaambia, sikilizeni, sikilizeni basi maneno yangu. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Mũnabii arĩ Ngai. Ngai aragia na mũnabii kũhĩtũkĩra cioneki na kũhĩtũkĩra iroto. Ũgakoma ũkarota, ũgakoma ũkarota, ũcio nĩ mũnabii. Aya, mstari wake wa 7, aja tusikie naye habari kwa Musa. Mungu alikuwa akizungumza naye kwa njia gani? Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, atĩ ũguo tiguo ũtariĩ kũrĩ ndungata yake Musa, atĩ ũndũ ũcio tiguo ũtariĩ kwĩ ndungata yake Musa. Sivyo hivyo, sivyo ilivyo. Kwa sababu ya kelele ndivyo maana na nimeona nikinyamaza, kwa sababu sijakuja na vyombo. Inasema hivi, Hesabu 12 mstari wake wa 7, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo. Ati kwa Musa Mungu alizungumza naye. Kwa Musa Mungu alizungumza naye mdomo kwa mdomo. Aragia na Ngai, mang'ethanĩirie na Ngai. Inaendelea sema hivi, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Mungu yeye alilo ataliona. Kwa hivyo ujumbe wa Mungu kana oro wa Ngai harĩ Musa aragia nake na njĩra ya direct, na njĩra ya direct. Thiĩ ũrĩa andũ acio matikaiye, matige gũcoka kuiya. Thiĩ ũrĩa andũ acio meke ũndũ mũna. Thiĩ ũrĩa andũ acio meke ũndũ mũna. Thiĩ ũmere matige. Kwa hivyo wakati ambako unakosema ati sheria ilikuwa ya Musa, ukakataa kusikiliza, basi wakosea, kwa sababu pia Yesu anazungumza habari ya Musa, anazungumza habari yake Musa katika kitabu ambacho ni cha Yohana 5, Yohana 5, Yohana 5, Yohana 5 mstari wake ni wa 45. Yohana 5 mstari wake ni wa 45. Nasema hivi, msidhani ya kwamba mimi sitawastaki kwa Baba. Msidhani ya kwamba mimi nitawastaki kwa Baba. Yuko naye wastaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mungeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maneno, msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Kwa hivyo hata Yesu mwenyewe anasema ya kwamba kama hatuwezi kumwamini Musa, je, maneno ya Yesu na Mungu tutayaamini namna gani? Kwa maana Musa aliyoandika aliandika maneno ya Mungu. Kwa hivyo wakati wote ambako unakosikia Musa, na si Musa ati mtu, Musa mwili, Musa mtu alikufa, ni akuire. Wakati ambako unasikia Musa ni watho, ni sheria ya Mungu. Unakosikia Musa ni sheria ya Mungu, kana ni watho wa Ngai.
Wakati wote ambako unayopinga sheria ambayo ndiyo neno iliyotoka kwa kinywa cha Mungu, akampea mjumbe wake Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake wa 13. Mungu mwenyewe akahubiri kuhusu agano lake, akahubiri kuhusu amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Alafu akamwagiza Musa akaweza kufunza kuhusu maagizo na hukumu, alafu upinge. Sasa wewe ndiye mpinga Kristo, wewe ambaye unayekataa sheria ambayo iliyotoka kwa kinywa cha Mungu, wewe ndiye mpinga Kristo. Mutigetere mpinga Kristo ũngĩ atĩ ume kuma igũrũ, kana mũigue mpinga Kristo ũngĩ. We ũrarega watho wa Ngai, ũkauga watho wa Ngai nĩ wathirire, atĩ nĩ wambanĩrio na Jesũ, mũkaigĩra Jesũ kĩgenyo atĩ ambwo mũtharaba-inĩ. Ona kwanja ndambirwo mũtharaba-inĩ, ambirwo mũtĩ-inĩ. Jesũ kĩndũ kĩa mbere arĩ Mũyahudi kana Mũisiraeli, na Aisiraeli matiambagwo mũtharaba-inĩ. Mũtharaba woka na Roma, woka na Mũroma, nĩkĩo kana na mũtharaba. Harĩ Mũisiraeli ambagwo mũtĩ-inĩ, moko maikarĩte ũguo, moko marorete na igũrũ, ndambagwo mũtharaba-inĩ. Kwa hivyo wakati ambako unakosema ati hiyo sheria iliisha na unawekelea Yesu ati alimaliza sheria, sasa wewe ndiye mpinga Kristo, wewe ndiwe mũregi watho. Tondũ mpinga Kristo ni yule ambaye anayekataa sheria ya Mungu, yule ambaye anayesema sheria ya Mungu iliisha, na anajitetea na vitabu za Paulo kuonyesha ya kwamba sheria iliisha. Nitakuonyesha hiyo habari ambayo unajitetea na ni Paulo alikuwa ametumwa kwa watu wa namna gani. Kwa hivyo yote ambaye anayezungumza kinyume na sheria ya Mungu, alafu kinyume na ushuhuda wa Yesu, huyo ndiye mpinga Kristo. Isaia 8 mstari wake wa 20. Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa asemi sawasawa neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa asemi sawasawa neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kwa hivyo yeyote ambaye awe ni bishop, awe ni pastor, awe akizungumza kinyume cha sheria ya Mungu na kinyume na injili ya Yesu, basi huyo ni mwongo na huyo ndiye mpinga Kristo. Ucio na mũregi watho nĩ shaitani. Mũregi watho nĩ shaitani. Tondũ arĩa mahenanagia rĩ, tondũ mũndũ ũrĩa endete maheni na andũ mahenanie, Ngai ndangĩtĩkĩra maheni ona hanini. Koguo maheni mothe nĩ ma shaitani.
Koguo mũhunjia ũcio nĩ wa caitani amu nĩ mũregi watho. Reke tũrie Jesu. Jesu, Yesu, wakati ambapo ulisulubiwa msalabani, kwanza kabisa tukaweza kujua, kwa sababu injili ambayo inayohubiriwa ama iliyohubiriwa na mapastors ni ya kwamba sheria iliisha, hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Tumuulize Yesu, Yesu, kati yako na pasta nani anayezungumza ukweli? Tumfuate nani? Tukufuate wewe ama tufuate pasta? Mathayo 5 mstari wake wa 17. Mathayo 5 mstari wake wa 17. Mzani ya kuwa nalikuja kutangua torati au nabii? La, si kuja kutangua bali kutimiliza. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba mzani ya kwamba nalikuja kutangua torati au nabii? La, anakataa. Si kuja kutangua bali kutimiliza. Kwa hivyo Yesu amearuka kama kiviu sasa. Yesu amekwisha waruka kiviu sasa. Yesu nĩ mũrũga kĩrĩu tondũ kĩ auga mũtigecirie atĩ njũkĩte gũtharia watho kana mohoro ma nabii. Aca, no njũkĩte gũkũmekĩra hinya. Koguo mũndũ wothe wakati ambako unafikiria ati sheria iliisha, ũrĩte mũno, ũrĩte mũno. Acha niguzie jambo moja ambayo Yesu alizungumzia, kwa sababu Mathayo Yohana 14 mstari wake wa 15 nasema ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hivyo Yesu kunayo mazungumzo ambayo anayoiamurisha. Mathayo 6 mstari wake ni wa kwanza, mstari wake ni wa 5. Mathayo 6 mstari wake ni wa 5. Yesu akafunza kuhusu maombi. Yesu akafunza kuhusu maombi, jinsi ambavyo inapaswa kuombwa, na hiyo jambo inafanyangwa kinyume, inafanyangwa kinyume na jinsi ambavyo Yesu aliagiza. Mathayo 6, Mathayo 6 Mathayo 6 mstari wake ni wa 5.
Kamwana kanini makoragwo mena nda mũno
Yesu akafunza kuhusu maombi.
kũmũnĩramenya ũrĩa areka ĩ.
Najua ya kwamba umestuka wakati ambako umetuona tumeingia hapa, hata tukiwa tuna mashini na hatujaanzia na maombi. Si ati sisi ni wenda wazimu. Asa, usije ukafikiria ati sisi ni wenda wazimu. Tuko sawa sawa kabisa. Hakuna wakati ambako unaweza niitisha kikombe nikuletee kijiko. Koguo ndũgecirie atĩ no ndũme gĩkombe ngũrehe gĩciko, ndirĩ mũkĩgu. Tufuata injili ya Yesu, jinsi ambavyo Yesu alivyofunza kuhusu maombi, kwa sababu ingekuwa ni crusade, utasikia kwanza ni maombi tungeanza nayo, kwanza ni maombi tungeanza nayo, ama ikiwa ni kanisa fulani ni maombi kwanza, alafu nyimbo, alafu neno, alafu kuomba tena, alafu kwenda nyumbani. Ikiwa ni sadaka inatolewa, kikapu inazungushwa, ama mtu anajileta. Sasa ni other way round, ni overturn. Jinsi ambavyo unavyofikiria si hivyo. Kunayo mabadiliko kupitia injili ambayo Yesu alifunza kuhusu maombi. Mathayo 6 mstari wake ni wa 5. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi, hali wamesimama katika masinagogi na katika pembeni za njia, ili waonekane na watu ili waonekane na watu. Amina nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Kwa hivyo Yesu akafunza kuhusu maombi. Yesu akafunza kuhusu maombi. Anasema ya kwamba tena msalipo msiwe kama wanafiki, hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya mũtigakorwo ta hinga. Msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi. Kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi. Masinagogi ni the houses of worship. Houses of worship ndiyo masinagogi. Kanisani na misikitini. Yesu anakataza hayo maombi. Yesu anakataza hayo maombi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembeni za njia. Nayo pembeni za njia ni mahali ambapo crusade hufanyika, kama hapa kana magomano-inĩ ma njĩra nĩ harĩa crusade ciĩkagĩrwo. Jesu nĩ akananĩtie mahoya macio. Andũ acio mahoyagĩra kũu nginya mathinagogi-inĩ, arameta hinga. Acio nĩ hinga.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki, hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya mũtikahoe ta hinga, amu hinga ciendaga kũhoya cirũgamĩte marũgamo-inĩ ma njĩra na mathunagogi-inĩ nĩgetha cionekane nĩ andũ. Icio nĩ irĩkĩtie kwĩgwatĩra mũcara wacio. Koguo nĩ ũhoe mahoya macio na wĩcokerie. Unaomba hayo maombi na unajijibu. Acha tusikie Yesu ama ni maombi yanakataa. Yesu nĩ mahoya ũrarega andũ matikahoye, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Mathayo 6 mstari wake wa 6 nasema hivi: bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, naye Baba yako anaye sirini atakujaza. Yesu si maombi anayoikataa, hapana. Yesu ndararega mahoya, ndanarega ũhoye kĩreka mahoya macio amaruta kĩrĩndĩ-inĩ, amekĩra kũrĩ mũndũ binafsi, kwa mtu binafsi, privately. 6 inasema hizi, narudia tena mstari wake wa 6: bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, naye Baba yako aonaye sirini atakujazi. Naye Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwa hivyo Yesu anaonyesha na anafunza jinsi ambavyo unapaswa kuomba. Ingia katika chumba chako cha ndani, funga mlango wako, usali mbele ya Baba yako, naye Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nori mũhunjia kana pasta atakwambia kwanza, ataharibu tena zaidi, akwambie toa kofia tuombe, toa kofia ufunge macho tuombe. Riu ni au ni athukie makiria kwanja akwĩrwo ũrute ngũbia waĩ nĩ ũkorwo ũrĩ nayo na nĩngũgũtarĩria gĩtũmi akorwo nĩ egũkorwo na ihinda. Kwa hivyo Yesu amefunza kuhusu maombi, akasema unaposali ingia katika chumba chako cha ndani, usali, ufunge mlango, ufunge mlango, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, naye Baba yako aonaye sirini atakujazi. Naye Baba yako aonaye sirini atakujazi. Naye Baba yako aonaye sirini atakujazi. Koguo mahoya Yesu, maombi jinsi ambavyo Yesu amefunza, unaingia kwa chumba chako unafunga mlango. Sasa hivi ikiwa ni pasta atakwambia funga macho tuombe, funga macho tuombe, funga macho tuombe. Je, kwa huyu ambaye Sasa ambaye anafuzanga hivyo, ikiwa utakula swali ya kwanza ambayo kwanza kabisa kabla ya kuongea na wewe, ama macho ni mlango kana maitho ni mũrango. Jesu auga ũingĩre nyũmba yaku thĩiniĩ, wĩtirĩrie kũhinga mũrango, nawe wera woka andũ, wera andũ, nawe woka wera andũ, hinga maitho tuoe. Maitho ni mũrango, macho ni mlango. Andũ aitũ, ũkũhenio nginya rĩ? Maitho rĩ nĩ mũrango. Jesu akauga hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya ingĩra nyũmba yaku thĩiniĩ, hinga mũrango, wĩtirĩrie. Pastor oka akwĩra hinga maitho tuhoye, maitho nĩ mũrango. Je, tutafuata Yesu? Tutamfuata Yesu ama tutafuata pastor? Tũtigana na injili ya Jesu ĩ, kana tũkũrũmĩrĩra injili ũguo mũhunjia ararutana, ũguo mũhunjia arakũheni? Kwa hivyo maombi ambayo Yesu ameagiza niingie katika chumba chako cha ndani, usali mbele ya baba yako aliye sirini, naye baba yako aonaye sirini atakujazi, naye baba yako aonaye sirini atakujazi. Nake Ngai ũrĩa onaga hitho-inĩ nĩekũhingia mahoya maku. Ndũrabatarania tondũ wĩna thĩna, ũhoya wanĩrĩire ta kanitha-inĩ ũguo wĩkagwo, ndĩrauga ũndũ wĩkagwo. Ngai nĩ twoka mbere yaku, Ngai nĩ twakũhoya, wĩ Mwathani njigua, Mwathani cũthĩra ciana kũrarĩra na handũ akorwo nĩ kũrarĩra handũ wanĩrĩre ũguo, ti kaba ũngĩũririe mũndũ ũcio wĩnake hau ũguo, kana no akorwo onakorwo nĩ 100 tu kana merĩ, ũrĩ hamwe na bamĩrĩ yaku, tondũ werekere kũrarĩra handũ ha kwanĩrĩra ũguo kũu tatarĩ kwaibisha Ngai, kwa sababu haya maombi ya kupayuka anaikataza. Mathayo 6 mstari wake wa 7. Je, ukiingia katika maombi sasa watu hawatakuwa na amani ati kwa sababu wewe unaomba, ati kwa sababu wewe unaomba. Kila mundu ekuigua nginya neighbor nĩmekuigua atĩ nĩũrahoya. Ciana nĩ cia cukuru itigũkoma na thayũ tondũ nĩũrahoya. Je, hayo maombi Yesu anaikubali? Yesu jibu Mathayo 6 mstari wake wa 7, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke. Ameikataa kabisa. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke. Atĩ ndĩrĩ ũkũhoya rĩ, tiga kũhoya wanĩrĩire. Akorwo nĩ wĩra wagĩte handũ ha gũtinda mathaa merĩ atĩ wĩra ũrĩa nginya ũgatua mahoya nĩ wĩra, ona ndũgũthiĩ wĩra kana ndũgũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ, nĩ kũhoya tu mathaa merĩ. Ũrera Ngai atĩa? Akorwo nĩ wĩra, twĩre Ngai niĩ ndirĩ na wĩra, o ũguo tu.
Ndũthiĩ nyũmba yaku thĩinĩ ũkaĩre mwene hinya, kana ũmũkaĩre ũguo na meciria, tondũ ndarĩ na bata na magongona macio, ena bata na ũguo ũrehokeka. No rĩu kũngĩkorwo nginya ndũngĩenda gwĩthikĩrĩria Jesu akĩrutana igũrũ rĩgiĩ mahoya, nĩkĩo gĩtũmi ũkũrĩa nginya mathĩna, nĩkĩo gĩtũmi ũkũhoya nginya wĩra, ũkahoya biacara, Ngai akarega gũkũigua tondũ ũrahoya ũndũ ũrĩa ũtabatarĩtie, ũrahoya ũndũ ũrĩa ũrahoya njĩra-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ yo, ũgatinda ũkaĩte atĩ uchumi, atĩ maũndũ mothe me igũrũ, akorwo nĩ maguta nĩ gũkaya andũ marakaya nĩ ũndũ wa kuongerereka, akorwo nĩ irio cikongerereka, ũtũra ũkayaga akorwo ndũgwĩthikĩrĩria watho wa Ngai. Nĩkĩo gĩtũmi kĩa mahoya maku kũrega kũiguo thĩinĩ wa katika kitabu cha Methali, Methali ni 28. Mbona maombi yako umeishi kuomba lakini unaona ni kama haitimii, na tondũ ũhoyaga ũrĩa mũgarũ na Jesu ũguo athanĩte. Reke tuigue Yesu, si mimi nayezungumza, nĩ Jesu ndĩrathoma o ũguo handĩkĩtwo, o ũguo Jesu arĩtie nĩguo ndĩrathoma. Na kũngĩkorwo ibuku rĩaku na Bibilia yaku ndĩratwara neno yakwa, nĩ wega mũno ũke woye ĩno ũcine kana ũmĩke ũguo ũkwenda kũmĩka, no ũmĩtembũrange ũrehe ĩyo yaku ndũhũthĩre ĩyo, tondũ watho wa Ngai ũndũ ũtũre ũhoete ũtegwathĩka no wĩra wa tũhũ, na ũteithio nĩ ũcio. Ũteithio ũyũ ũngĩ, utabarikiwa, utainuliwa, utapokea makondeita kutoka China. Somebody say kacha. Macio nĩ maeni. Ndũngĩrathimwo na njĩra ya ũregi watho, no wĩire wagarare watho, nawe nĩ haku, nĩwe na Ngai, nĩwe na watho ũcio, noguo ũgũgũtuĩra. Methali 28 mstari wake ni wa 9. Mbona maombi yako haisikiki? Nasema hivi, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Mũndũ ũrĩa agarũraga gũtũ gwake ndagethikĩrĩrie watho wa Ngai, ona mahoya make rĩ nĩ kĩndũ kĩ magigi, ona mahoya ma mũndũ ũcio nĩ kĩndũ kĩrĩ magigi.
Koguo ndũgecirie atĩ wahoya wĩ mũici atĩ nĩ ũgũtonga, nĩ maheni, nĩ gũthira ũgũthira, nĩ gũthira ũgũthira, ndũkũnyitwo tu before ũtwarĩtwo ũheanĩtwo kũrĩ thirikari kana kũrĩ mũthigari, ũgũkorwo ũthondeketwo wega biũ nĩ mob.
Andũ a nduthi aya nduthi mwanake witũ ndoneka. Ũyũ no na arathiĩ haraihu, arathiĩ Kakamega. No mwaganu mũno.
Koguo gũtirĩ hingo ũngĩaga kũigua watho wa Ngai, wage gwathĩkĩra watho wa Ngai. Na watho wa Ngai ti gwĩtĩkia ũretĩkio, nĩ gwĩka ũrekwo. Watho wa Ngai ti gwĩtĩkio, nĩ gwĩkwo mũndũ areka. Kũu nĩkuo kũhonoka kũrĩ kwa ma. Kũhonoka gũkũ kũngĩ nĩ kũhonoka kwa maheni. Ati cokera, rudia haya maneno nyuma yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, niokoe, niokoe, futa jina yangu kutoka kitabu cha mauti. Atifuta jina yangu kutoka kitabu cha mauti, uandike katika kitabu cha uzima. Swali ni je, ili ufikie hapo jina yako kufutwa kwa kitabu cha mauti, nani huyo alikuwa ameandikwa huko? Ameandika jina lako huko kwa mauti? Rĩtwa rĩaku rĩakinyire kũ? Rĩakinyire rĩ? Kũu kwa ngomi. Rĩtwa rĩaku rĩ rĩakinyire rĩ kũu kwa ngomi? Before rĩbutĩtwo rĩakinyangirie atĩa? Macio nĩ mangĩ maheni. Thaa ici no matemwo, no kũhutahutia hanini, to no kũhĩtũkĩra. Nĩ ndĩrĩũka rĩngĩ. Kwa hivyo kuokoka kwa ukweli kana kĩhonoko kĩa ma nĩ gwathĩka, nĩ gwathĩkĩra watho wa Ngai. Kũu nĩkuo kuoneka kwa ma. Kitabu cha Ezekieli 18 nikimalizia ngĩrĩkĩrĩria, kuonoka kwa ma nĩ kũrĩkũ? Tondũ ningĩ ona nĩtwaenirio atĩ nĩ kũmbura na kanua. Ezekieli 18 mstari wake wa 21 nasemaje? Ezekieli 18 mstari wake wa 21, lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa. Lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizokuwa akitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika hatakufa, hakika ataishi hata kufa. Ati mũndũ ũrĩ mwaganu Tarĩ mũndũ ũrĩa mũici angĩrĩkia kũmenya atĩ ũici nĩ wagarari wa watho na nĩ rĩathani rĩa Ngai ndũkanaiye, angĩrĩkia kũmenya ũguo atige, acoke rĩu gwathĩka kwaga kũiya, acoke kwaga kũiya, mũndũ ũcio ndagakua, nĩ ũtũũro ũcio ndagakua. Koguo kũu nĩkuo kũhonoka kũrĩa kwa ma, tondũ ona Koinange rĩ, ũngĩthiĩ haha Nairobi Koinange rĩ, ona wacio rĩ, no mathiaga kanitha na makorio nginya nĩ mũhunjia, na pia pastor anawauliza ama mngependa kuokoka, wanaitikia ndio, tungependa. Arudia haya maneno nyuma yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, niokoe, niokoe, futa jina langu kutoka kitabu cha mauti, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Anarudia haya maneno hivyo hivyo tu, alafu mwishowe atatoa sadaka. Na ujue, ndo maana usije ukajiuliza kwani kunayo vita karĩ kĩ tũroria ahunjia, karĩ kĩ tũna thĩna na ahunjia, twĩna thĩna nao tondũ nĩo mahĩtithĩtie kĩrĩndĩ. Tondũ mũhunjia ũcio nĩekwagĩrĩirwo kũria mũmaraya ũcio kana mũndũ ũcio, mbeca ici rĩ waruta kũ? No ke no kuoya kuoya kuoya, na ndarenda kũmenya. Kwa hivyo, alafu mwishowe nakwambia Mungu abariki kazi ya mkono wako. Kwa hivyo ikiwa ulikuwa kahaba, hiyo ni kuonyesha ya kwamba kwa sababu ile kazi ambayo ulikuwa nayo ni ya ukahaba, utaendelea na hiyo ukahaba. Ikiwa ulikuwa mwizi, ũgũthiĩ na mbere na kuiya, ũthiĩ na mbere na kuiya. Koguo nĩ agũpromoti na nĩ agwĩkĩra hinya, nawe agũbora, wetĩkĩra agũbore, akũnyanyase. Ndũgecirie atĩ gũborwo no hĩndĩ ĩrĩa atĩ mũndũ angĩũka agũtunye kĩndũ. Thikũ ici kũraboranwo na njĩra o ya mĩario tu. Koguo ndũgecirie na meciria maku atĩ twarĩkia kwaria atĩ tũgũcoka tũkwĩre ũrute kĩndũ kana ũrute gĩcunjĩ kana ũrũgame na wĩra wa Ngai. Hau riganĩrwo, hau riganĩrwo, tondũ nĩ Ngai agĩrĩirwo nĩ kũrũgama na wĩra waku, ti ũrũgame na wĩra wake. Aca. Na kĩndũ gĩa kerĩ, nĩgetha nginya ũkinyĩrwo nĩ kũruta, no nginya ũkorwo wĩna indo kana wĩna mbeca nĩgetha wone gĩa kũruta. No mũndũ ũrĩa atarĩ akũruta atĩa na ndakĩrĩ? Na ti atĩ ũrutĩre mũhunjia, aca. Atĩ wĩcirie tondũ nĩtũka haha ũtwaranie, in fact ithuĩ tũtiahunjia, ithuĩ nĩ kũmũburema o ũguo ĩtariĩ, o ũrĩa gwathiĩ gũthiĩ.
Nĩ kũmbura ma o ũrĩa atariĩ, o merĩ atendekanaga kanitha-inĩ, no kanitha cihunjagia watho wa Ngai nĩ wathirire. Nake Ngai akauga ndaigana kũgarũrĩra kiugo kĩrĩa kĩaumire mĩromo-inĩ yake. Thĩinĩ wa Thaburi 89 mweri wa 34. Koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũkũruta nginya gĩcunjĩ kĩu kũrĩ mũregi watho ũrahĩtia nĩ kũihia ũrehia. Kũrĩ mũndũ arauga watho nĩ wathirire, ũrapromote athiĩ na mbere na kwĩra andũ watho wa Ngai nĩ wathirire, koguo andũ no maiye gũtarĩ mũndũ ekũmoria kĩũria, tondũ rĩu angĩkorwo watho wa Ngai nĩ wathira rĩ, na thĩinĩ wa watho ũcio maathani thĩinĩ wa rĩathani rĩa mũgwanja ndũkaiye na rĩaunwo rĩ, na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa itũra rĩrĩ hena nginya toci ĩno. Toci ĩno ĩtagwo mulika mwizi. Mulika mwizi ko ũtangĩũria nĩkĩ yetwo ũguo mulika mwizi, nĩkĩ ĩtangĩetirwo rĩtwa rĩngĩ? Tondũ no ĩgĩtuo rĩtwa rĩngĩ mulika ĩkerwo mulikia mtu njia anapotembea, kana mulikia mtu kazi yake. No yetirwo mulika mwizi nĩ kuonania thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kwĩna aici. Ndio maana hata serikali imegharamika ikatoa mabilioni ya pesa kwa sababu ya hii taa, kwa sababu ya hii taa. Koguo watho wa Ngai ndũgecirie atĩ nĩ wathirire na gũtirĩ hingo ũgakinya atĩ ũthire, gũtirĩ hĩndĩ ũgakinya atĩ ũthire. Koguo mũndũ ũcio mwaganu angĩgarũrũka atige wĩhia ũcio arehagia, akorwo arĩ mũmaraya.